E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Tuko hapa na mwanadada Niffer pamoja na mtoto wa ALIKIBA. Niffer bwana ameweza kuonekana na mtoto wa ALIKIBA. Huyu nadhani ndio yule mtoto mkubwa wa ALIKIBA, na hii kitu bwana imezidi kuibua minong'ono ya watu kwamba bwana inawezekana Niffer akawa bado yupo na ALIKIBA. Inawezekana Niffer akawa bado yuko na ALIKIBA licha ya hili sekeseke ambalo linaendelea la mke wa ALIKIBA kuonekana amemind kweli kweli, kitendo cha ALIKIBA kuonekana yupo na Niffer. Unaona bwana, akaomba mpaka talaka yake na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jana ilikuwa kuna mechi inapigwa kati ya timu Samatta na timu ALIKIBA, na of course Niffer alikuwepo, moja kati ya watu ambao walikuwa wanauza zile jezi. Na hapa bwana kuna video ya pamoja ambayo inaonekana akiwa Niffer pamoja na huyu mtoto wa ALIKIBA akizungumza, akipiga story na huyu mtoto bwana, alikuwa ndo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, unaona bwana. So yeah, hapa kiukweli baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, watu wameanza kuzungumza yao. Sasa hebu nadhani tuangalie hapo alafu tusome hapa ni kitu gani ambacho watu wamezungumza. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mseme nyie, maana nikiongea mimi utasikia wewe ni mbea. Lakini jamani, umeona ukaribu huo? Mmeuona ukaribu huo? Kwa sababu kwamba kwani wasanii kwa nini mnapenda kushare sehemu zenu za siri jamani? Unatoka kwa mwanaume huyu unaenda tena kwa rafiki wa aliyekuwa mwanaume wako. Unaona bwana, anasema kwamba du, sio kitu poa. Yakaja akasema huruma kweli kweli. Kwa sababu kwamba alafu kanalalamika, oh, mimi nikipata mwanaume ndio ndo kwamba mimi nikipata anasema kwamba alafu kanalalamika, oh, mimi nikipata mwanaume ndio uchuku baba za watu huyo. Naye ni wale wale kajifanya kujifanya katakatifu. Sijui hapa na maana gani jamani. Yakaja akasema Niffer ni mtu ambaye anatoka na wanaume sana. Anasema ujue waga anashangaa sana anavyojifanya mtakatifu huku Insta, but in real life ni hatari. Yakaja akasema mkute sasa anaongea kama malaika vile. Utasema mwanamke huyu hapa sasa, ila ni demo ambaye ni mhangaikaji sana, anatoka na wanaume mbalimbali, alafu anajitongozesha, anaonekana huyu. Kwa sababu kwamba mkute sasa anaongea hapa, amerudia comment. Yakaja akasema sasa huyu ana tofauti gani na Wema kuposti watoto wa watu. Another thing, this girl is really looking for attention. Okay. So huyu hapa maana yake anasema kwamba huyu mwanamke anatafuta attention na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba wakati Wema anaposti alijua Niffer ataposti. Akaja akasema kwamba anasema kwamba kwenye upendi watoto wote ni wetu. Acha ubaguzi. Okay, anasema kwamba tuwapendeni watoto wote ni wetu, watu waache ubaguzi. Kwa sababu kwamba ataachwa tu kama wenzia walivyoachwa. Akaja akasema Ali kamuacha mwanamke wake Amina, mzuri vile, ana watoto wawili, ana shida gani? Sembuse aje amuache huyo. Kwamba Sembuse asije kumwacha huyo. Okay. Kwa sababu kwamba anaua brand yake, jizi la mabwana za watu hilo. Yakaja akasema kwamba Shosti anajitahidi sana kuendelea kuwa karibu. Anasema kwamba endelea hivyo hivyo na utaolewa. Kwa sababu kwamba kwa nini mnapenda sana kumtolea mtu maneno mabaya? Kwani nyie hamko na upungufu jamani? Yakaja akasema haya sasa, wale wa Mbeya mkuje muone Niffer wetu yuko na mtoto wa ALIKIBA. Kwa sababu kwamba hupewi vyote jamani, na sauti ya Subaru akapewa. Yakaja akasema wewe mdada huyo sio muoaji, atakuacha kama wenzie. Kwa sababu kwamba kuachwa kawaida, kwani ni mzazi wake yule. Wangapi wanadate na watu wa kawaida na stili wanaachwa. Anasema hatujali, cha muhimu ni cha muhimu kwamba kila mmoja na wakati wake. Okay. Huyu akaja akasema kwamba litaachwa tu hilo, kaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba hivi nyie wanawake mliojaa wivu eti ataachwa tu, imeandikwa wapi? Mnang'ang'ania mpaka kiama, kwamba mng'ang'aniane mpaka, kwamba imeandikwa wapi mng'ang'aniane mpaka kiama. Watu huwa wanaachana bwana duniani, kwenye dunia hii. Niffer ndo atakuwa wa kwanza kuachwa. Nyo.
Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kila mmoja na ex wake, waambie hao. Kwa sababu kwamba anajiresi mno Niffer, watamchoka muda si mrefu. Yakaja akasema kwamba nayo ni kweli kabisa. Anasema yani huyu Niffer anaonekana anajitongozesha mwenyewe. Huyu Niffer anaonekana anajitongozesha mwenyewe. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Niffer inavyoonekana anamtamani, alikuwa anamtamani ALIKIBA toka kitambo. Kwa sababu kwamba huyu demo anajipendekeza hatari. Akaja akasema wewe kwamba wewe wanatangaza tu t-shirt zao bwana. Wanataka kusaidia watoto yatima. Anasema kwamba hii emu nunueni t-shirt, achaneni na mambo mengine. Akaja akasema ana sifa huyu demo. Akaja akasema kwamba nagamba basi. Ndio sio maana gani. Kwa sababu kwamba mbona watu inawauma sana Niffer kuwa na ukaribu na ALIKIBA. Au nyie simuli kwamba nyie simtafute, kwamba na nyie simtafute ndio imeisha hivyo. Anasema kwamba mtajiju mwaka huu. Yakaja akasema haya, mie nipo nasubiri ndoa. Kwa sababu kwamba ndo amwache diara wetu jamani. Yakaja akasema napenda hivi vitu jamani. Kwa sababu kwamba wiki yake hii ya kutrend, jana gauni, leo ALIKIBA. Kwa sababu kwamba watu mna wivu, kwani wapi kasema yeye na ALIKIBA ni wapenzi? Wapi kasema kuwa yeye na ALIKIBA ni wapenzi? Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba wadada kwamba we mdada huyo sio muoaji, atakuacha. Unaona bwana, watu wanamwambia Niffer kwamba bwana ALIKIBA sio muoaji, atamuacha bwana. Asijiresi sana, asijimalize sana, awe makini tu, kwa sababu akijiresi sana inakuwa tena sio poa. Haya, weka comment yako hapa chini, sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.